Mambo inaendelea kuchemka Olkalou.
My people, lakini vote ya Mkikuyu ni very expensive.
Kamau Ngotho, DCP candidate Olkalou. Si umepatia hii serikali sleepless night.
Machaji na manyonyo is. Nataka uangalie hii kitu. Anytime kuna by election Central, nataka uangalie how the government inatreat hiyo by election na hizi area zingine. Kulikuwa na ingine huko ni Kasipul. Kulikuwa tu na elections za kawaida. Elections za Central zina pesa inamwagwa hapo mbaya. Hebu cheki 20,000 houses wanaenda kupatiwa gas cylinder instead ya kuziwa 5000 watu wanauziwa 1500. Hebu angalia pia hii picha, post za stima zinamwagwa mbaya. Ndio sasa ujue William Ruto anajua vote ya Mkikuyu ni muhimu.
Ruto is much powerful. Oh, Kasongo ni mnoma. Eda Olkalou. Olkalou watu wanalalaka na shilingi 2,000 kila siku, kila mtu Olkalou mzima. Na asubuhi gunia mbili ya fertilizer. Yeah. Na viazi hapo nje kwa unakuta kwa mlango geti yako umewekewa fertilizer na viazi, wewe ndio ukalime.
Zile area zingine mnakujaga tu mnaambiwa oh, ai, kulikuwa na ingine sijui ile MP mwenye alikufa na helicopter, ai, uliona kama vitu zimemwaga huko? Hakuna. Sasa mkijua wale watu wa Mlima wana mata sana kwa William Ruto, ai, hautakuwa unaniambia kitu hapa. Si ndio hii evidence? Juu wewe niambie ile election imekuwa Kasipul, mlinunua gas 1500? Hapana. Lakini Central ananunua gas 1500 mtu wangu instead of 5000. Stima itahakikishwa imekuwa kila mahali kwa sababu hii ya by election hii ya Olkalou. Unacheki? Mimi nawaambia buda ni mwecheche jo, msiwahi undermine hiyo vote ya Central hiyo. Ati yo sijui nini nini. Njoo hii evidence kwa karatasi. Au usitake jua.
Nakwambia walianza na kuletea watu wako train yenye hawa, yani haijai kuwa functional 4 years. Wakaletea watu ma mattresses, mapesa. Sasa watu wameletewa gas cylinder. Nasikia watu kwa wafanyi kazi by the way, wanasema tu all we need to do ni kuattend UDA meetings kama mbili tatu in a day, tumetengeneza pesa ya kutosha wiki. Ai!
Tuko kwa line ya pesa. Hashtag ni two term. Lakini tukishapewa pesa inabaki one. Ona. Ndio hiyo mbogi baba. Tushakula pesa sasa. Ruto must go. Wewe. Pesa tukishakula slogan inabaki moja, one term.
Murima. Mutaonyesha Kasongo vitu. Yani why do you think the country is not moving? Why do you think cabinet ministers are not working? Wote wako Olkalou. Wote, all cabinet ministers are in Olkalou launching things. Saa hivi hata asubuhi niliona lorries, trucks za electricity poles. Huko mtaletewa, kila mtu atapatiwa transformer yawa. Hey! But imagine bado Kamau Ngotho DCP candidate atachukua hii kitu asubuhi na mapema, na Sunday tuko huko. Tuko huko. Are you guys ready? Are you guys ready? Because yo, this guy must be taught a lesson. Hakuna kura yake atajaribu kuiba pesa zinakaaje analetea watu chini. Tunakula pesa zako juu ni zetu, lakini kura tunajua kwenye tunazieka. Sawa sawa, you must go. One time.
Olkalou gas 1500 as we are heading for a by-election enye imekuwa ikiuzwa 5500. Alafu mtu aseme ati mtu wa Mlima si mtu wa maana. We! Hey! Aluta. Let me be tribal a little bit. Ninajua hata watu wenye wanatoka tribe moja na Ruto huwa wanashangaa. Mbona sio sisi but watu wa Mlima? This shows you how watu wa Mlima, they're very expensive and how they matter and determine on votes in Kenya. Aluta tena.
Nilisikia saa hii watu wa Olkalou wana order kile wanataka na inaletwa. Imagine watu wa Olkalou wameorder boat. Hiyo ni boat walioda na waliletewa saa hiyo hiyo. Hadi nimesikia nini? Hiyo nini? Constituency ya jirani hiyo wanatamani ati wao pia aende huko. Nilisikia wana order.
Wanaorder kuorder vitu. Wanaletewa. Hadi matanks, hadi boat. Haki sasa watu wa Ol Kalou mnataka kufanyia nini boat? Mnaorder boat.
Wakazi wa Ol Kalou, ni mimi tena Ndimwa Mbeere na nimetoka Mbeere North. Hivi ndio mnaona hapa chini ni tangi za Mbeere North zikiletwa kwenu ili kupiga siasa, na transformer zimeletwa pia zenye zimeng'olewa huku kwetu Mbeere North, zimeng'olewa na Kenya Power na mnaletewa zenyewe na kina Muthende na kina Karinda. Na vile naweza nikawaomba watu wa Ol Kalou, sisi tulifanya kosa katika uchaguzi mdogo wa Mbeere North wa mwaka uliopita, tukachagua hii kiumbe inaitwa Thedekia. Na kwa hivyo naweza nikawasihi tu, msirudie kosa kama tulilolifanya sisi. Msijaribu kuchagua mtu aliyekuja na tiketi ya UDA. Mutalia kama tunavyolia. Hizo tangi zenye zinaletwa, hizo transformer zenye mmeletewa ni zetu. Zimekuja tu kupiga siasa na kisha zirejeshwe mahali zimetoka. Kwa hivyo watu wa Ol Kalou, mkuwe makini jamani, na siku ya uchaguzi tarehe 16 muhakikishe kuwa mumelinda kura zenu. Asanteni.
Ndo ujue kura ya Wagikuyu ni ya maana sana. Huyu jamaa anaitwa Githinji ametuma timu yake kule Ol Kalou. Mazee wana, yani they are turning tables down mazee. One, amesema ya kwamba watapewa gas 20,000 people, 20,000 homestead zinapewa gas. Kwanza ni ile kubwa, watakuwa wanachukua na 15,000 instead of kuinunua 55. Mazee, hao watu wanapewa blanketi, mattress na vitanda. Hey. Kitu ya kushangaza, stima kule imewekwa tangia independence, hao watu hawajawekewa stima, lakini saa hii mazee, watu wa Kenya Power huko wametumwa, wameambiwa waweke stima. Ingine pesa imemwagwa kule. Moses Kuria alisema wamepeana 10 billion clean sheet. Wewe unaweza fanya mahesabu yako, kama inapewa mtu mmoja, kama kila mtu anaweza pata pesa ngapi? Nakwambia ni mbaya, nakwambia ni mbaya kule Ol Kalou ni mbaya.
Kama unaona ni jaba ama ni story za nini, nikiwaambia the government is using or will use 2 billion over, actually over 2 billion in Ol Kalou by-elections, hamuamini. Watu wa Mbeere, I hope mnaona. Nyinyi mlidanganywa na sukuma na switi na nyanya. You see how the real people of Mlima are treated. Hizi ni gas, mattress. Actually hata nini, poles za stima zinatolewa huko Mbeere North, mahali zilikuwa zimemwagwa. Transformer zenyu za Mbeere North zimliekewa zinatolewa zinaletwa huko. Tank za maji zimeletwa huko zote. And on top of that, ile pesa kidogo ambayo serikali inatumia huko ni thao. Noti ya thao. Huko watu wanakimbizana, kila mtu hata waombi change, is like everything huko wameweka the standard price is 1000. Now, kama hiyo ndio maneno iko hapo by election, it seems that next year maneno itakuwa mzuri sana kwa Wakenya. Zile pesa ambazo zimeibiwa zote zimepotea, zenye hazifanyi kwa SHA, mabarabara hizi zenye mnataka kunyang'anywa kwa sacco sasa, hizi zenye zimekopwa zinaenda kwa mifuko za watu, zitatolewa. So circulation ya money next year itakuwa mzuri. Na pale Ol Kalou hata wakipewa hizo pesa zote, hata wakipewa hizo magas, kuna rule moja waliweka. Wakipatiwa 1,000, kila mtu anapeleka 300 kwa anatumia Sammy Douglas Kamau Waweru, candidate wa DCP, 300.
Wakipatiwa, yani ni kama unaona venye unasemaga 10, hata hiyo si 10%. Yao ni 30%. Akipatiwa 300, 30 shillings anatumia kama aende akafanya campaign. Hizo mattress hata wanasema atalalia saa hii zenye wanapatiwa za GK. Wanasema watalalia hiyo siku yenye kama watashinda. Those gases zenye wanapatiwa, people are willing. Hadi sasa serikali imeona watu wa Olkalou ndio wamekuwa wakitumia kuni na moshi saa hizi. Saa hizi ndio wanataka kusaidiwa wakati mbunge amekufa. Some of them are selling, most of them are selling them to sponsor the DCP candidate. Pale Olkalou, the government imetry kila kitu, bribing the people hawasikii. Huko hadi wakiitisha airport saa hii inajengwa. Wakiitisha damu saa hii inachimbwa. Barabara huko murram zimeanza kutengenezwa, ICT labs all of a sudden, sijui nani wa agriculture amekuja. Nasikia Wanjiku Muhia anasema huko hadi kuna air traffic. Choppers. Choppers zinapitana huko tano huko unaziona huko kidogo kidogo ndio hizo. Yaani hadi kuna traffic. That is how expensive and how William Ruto is determined to shape his narrative of that the government cannot be defeated. That even if you defeat the government, nonsense. Pale Olkalou tutaonyesha maneno. Na hiyo maneno mnatutisha sijui na kupanga goons na kuitisha hadi bunduki sijui nini. Hakuna kitu inakujaga free. Kuna freedom inakujaga free. So if you are going to kill us, kill us all. Lakini hakuna mtu amebeba mtoto. Hakuna mtu amebeba mtoto huko. Na huko ni Sammy Douglas Kamau Waweru DCP. Kufanya nini? Hata usipoona jina angalia masikio.
Siasa yetu, maisha yetu. No matter whom you support as a politician, be it a presidential candidate like Edwin Sifuna that I support, Matiang'i, Rigathi, William Ruto that you support, and anybody, every vote counts. Every vote is important. Hata iwe ya nani. Now I want you to sit down and put emotions aside and look at what is happening at Olkalou. I mean, how expensive are the people of Mount Kenya? It's just that I come to realize they understand the value of having that voter's card. They understand the importance of having good leaders. They have nothing to lose. If it's roads, some of them have it. If it's schools, they have it. If it's water, they have it. If it's company, they have it. If there is something their factories are working, they actually feel it. But they are still being given tangi za maji. Zingine niliona zimeng'olewa huko Mbeere huko kwa Muthende wa Muthende wa Muthende, wamepelekewa gases, wamepelekewa mpaka moto, speedboats, sijui huko wako na ocean. I've seen trains zikipeleka food huko. I've seen them being given 2000 each. Every day they have got something. And that's our by-elections, by the way. But now wewe uko hapo, where you come from, your community, wherever he comes, anakuletea 50 bob, 100 bob, you shout two term, you want to fight a community that even is far much ahead than you. There's some group of hooligans who are busy saying, "I will have to vote for William Ruto to punish the people of Kikuyu land." Let me tell you, William Ruto has no issues with the people of Mount Kenya. He don't have issues with them. And a time will come where he'll even go there begging. We know that. But kondoo ni kondoo tu, they know. Okay? So for you as you vote, ask yourself, whom are you voting down here? Because your leaders have now rendered you useless upstairs and made you even believe a certain community is a problem to you. Like what we had a by-election in Malava constituency huku, where a certain man was beaten blue black very early in the morning, akaanza, "Wacha Wanandi wachukue, wacha Wanandi wachukue." He was shouting. Seth Panyako. I could see people being given a mattress there and leso na shilingi 50, and they were so happy. Go and look at what is happening in that area. Then look back at your community. Then you really want to fight someone just because your leaders in the first place were clueless and useless.
They have also in fact made you inherit the stupidity. To the people of Mount Kenya. Sasa hii speedboat mnaenda kukimbizia wapi? Kwa damu. I love the pace that you guys are setting, and that is the standard that I feel some of us, if we put emotions aside and reason out, will come to understand that we, in fact, we are the employers. We are the one who employs these leaders. They should be looking for us, not the other way round. Like some of you mumeishi kwa mlango ya politicians begging, mbeho, mbeho, mbeho. So even if he doesn't give you anything, you feel like this person owns your life. You'll see some people in fact following like someone like Baraza until their home. Didmus Barasa akupee tu 200 uende nyumbani. Because what? He has mastered that that is the mentality that you have. You are very thick upstairs. You must live with, he must be controlling your life. And some of you somewhere. So please, ni mbaya, ni mbaya. And to the people of Kikuyu land, we don't have any problem. For the people of Western region, some of us doesn't have a problem with you, by the way. We don't have. And I feel that please, you should not also judge other communities basing on two or three people saying some stupidity. I believe even Kikuyus, if you go to Luo Nyanza, some of them will listen to you. They will as well welcome you. I know. It's only that some people are so bitter they inherited something that even they don't know where it came from. So they are busy fighting some fights that are not meant for them. Anyway, that's my own reason. You can as well drop your comment at the comment section and I'll find time to as well read. But the people of Mount Kenya and Ol Kalou constituency, nimewainamia. Igwe, that one.
Whoever will win the Ol Kalou by-election between Gachagua and Ruto, because that is what it really is, hapo ndio ita determine how 2027 will look like. Because the only card yenye UDA wako nayo ni they have a lot of money, and I mean a lot. Gachagua alishatuambia ni trillions of money in cash zenye zimewekwa kwa manyumba za hawa watu. So hawa watu wako willing to any by-election, and it is being said that UDA walikuwa wameinvest over 2 billion Kenya shillings kuhonga watu huko ama kununua kura huko, ndio hizi by-election ya Ol Kalou wapite. So imagine in 2027 umse atamwaga pesa ngapi in Mount Kenya? Anaweza mwaga hata 1 trillion in Mount Kenya. Anaweza kuja tu atupatie pesa. Ni kama I remember 2022 in Murang'a alikuwa anapeana pesa. So that is the only candidate, that's the only card they have. You see, in Ol Kalou walikuja wakajaribu kufanya the same tactics they did in huko Mbeere North. Wakaanza kununua kura, which walikuwa wana scan ID za watu, but watu wa Ol Kalou were very sharp. Walikuwa like, "Mbona mna scan ID yangu? My ID number should be enough." Wakajaribu kuleta maharagwe, wakasahau that Nyandarua huko ndio the food hub ya Kenya. Chakula mingi, akina minji, waru, cash crop ya Nyandarua ni mawaru. They have a lot, a lot of food there. They don't need chakula kutoka kwa government. So hizo maharagwe zenye walipelekewa, waliuza hizo pesa wakaenda wakalewa, ama they did, because walikuwa like, "We don't need this food." Wakajaribu kuletewa mpaka mattresses, walikuwa like, "Oh, we need to do smart agriculture, so ng'ombe zetu zitakuwa zinalalia hizi mattress," because nani hana mattress at this time in age? So all hizo tactics zikaacha kuwork, and I love how the DCP people are tackling this, because kama hiyo tactic ya kuhongana imekataa, walikuwa wamepeleka mpaka CS wa lands, CS wa tourism, PS wa land. Actually, the CS and the PS wamefungua an Ol Kalou land office in Ol Kalou for the first time. They have never had it. Always walikuwa wanaenda Nyahururu, but wameileta time ya by election, and I'm sure itafungwa after the by election, itafungwa. And then they said that after wakiweza chagua mtu wa UDA wataletewa train. Train yenye wanaambiwa wataletewa after wamechagua mtu ni train yenye iko as slow, hata tuktuk iko na mbio. So hata hakuna haja kutumia hiyo train, heri tu upande tu shuttle. And inakaa ni mzee, like, Mr. President, hizi vitu zenye Moi alitumia kucampaign ndizo bado unatumia in 2026. If you are going to bring us a railway, wacha ikuwe electric, wacha ikuwe inatumia 1 hour from Nairobi to Ol Kalou. Hakuna mambo za ati sasa ukuwe una spend another 22 hours on the road juu umetumia railway yenye waliahidiwa na nini. And we know, just like Mbeere North walikuwa kwa streets after the by election juu you didn't, hauku kenye mliwaahidi haiku happen.
It's the same thing ya mtakuja kufanya hapa Mbeere North. Mtakuja after mmepromise and then after the by-election, if mtu wenu atachaguliwa vile alichaguliwa huko huko Mbeere North, mnatoka na vitu zenu. Vile tu mnakujanga mna launch projects and then after mme launch mnatoka nazo. It won't happen in Ol Kalou. So now what they have resorted to, because watu wa Ol Kalou ni wa smart, wameanza kutusi candidate wa DCP wakisema ati hajui kuvaa, ni chokora. You wonder, kwani tumekuja a fashion contest, tumekuja a beauty contest, ama tumekuja by election? So I love how the DCP people are handling this because wamecamp huko pia and are doing very great civic education to the people that watu wako na pesa, sisi hatuna as much money as they have, so watanunua kura zenu, but don't dare sell you. Msiuze kura zenu juu akikupatia hata 50,000 kununua kura yako on that 16th July, juu that's when by elections ita happen, 16th July. Ukijaribu kuuza hiyo kadi yako, power zako zimeisha, you cannot complain after that. So I love how they are wako kwa ground, akina Senator Methu na Women Rep wa Nyandarua na all the DCP affiliated people wenye wako huko. I love how wana hold mikutano na watu and they're actually doing campaigns zenye ni real campaigns. And now our candidate Sammy Kamau, he's an agriculture economist. Nyandarua ndio inahitaji a lot of agriculture development because they have a lot of fertile land. Vile tumesema, wao ndio the hub of food. So I hope akiingia he's going to do what he's supposed to do. And because of that, juu sasa tunaitwa chokora watu wenye tuna support Sammy. So now on 5th July, please join us. Itakuwa on a Sunday. Let's go to Ol Kalou. Let's stand with watu wa Ol Kalou. Wacha tuwaonyeshe tuko pamoja na mambo ni one term. No matter the amount of money wanatupatia, mambo ni one term. Na candidate ni mjamo, ni Sammy Douglas Kamau.
Kwa nini tunasema Ol Kalou sio Mbeere? Nataka mtu mmoja siku moja apite Ol Kalou town in any normal day, uniambie kama kuna mtu utapata na t-shirt, kofia ama shuka ya UDA. Ol Kalou hakuna mtu anavaa kitu ya yellow. Ikifika ni materials, sisi watu wa DCP tunapeana material kidogo sana. Sisi tukipeana kofia 2,000, watu wa UDA wanapeana 10,000, lakini watu hawako proud kuvaa materials za UDA. The few we have, they are green and people are very proud. Hii inatuonyesha kwamba hawa watu wako biashara. Watu wanatuambia, vijana wanatuambia, sisi msikuwe na hofu. Hii kofia na material ya UDA ni ya kuendea pesa. Wakati wa mikutano kubwa kubwa ndio tunavaa hizi yellow. Lakini on normal days, wakati hakuna siasa, roho zetu ziko kwa Sammy Douglas Kamau Waweru. Na ndio uamini ni ukweli. Watu ya UDA wanaona mambo gumu sana. Wanaita watu mkutano, wanaongelesha watu, wanavaa hizo kofia za yellow na t-shirt za yellow, halafu wanawapea kila mtu 1,000 moja. Wakishawapatia 1,000 moja, candidate wetu hana nguvu, lakini anapendwa na Mungu na anapendwa na watu wa Ol Kalou. So wamama walikubaliana, sisi tukiitwa mkutano, tukipatiwa 1,000 moja, tunarudisha 200 ya kusaidia Sammy Douglas Kamau kufanya siasa. Hiyo ndio nawaambia, na ndio ukweli iko kwa ground. Otherwise, tembea hapo uniambie mtu amevaa kitu ya yellow Ol Kalou mzima, hakuna hata moja.